Okay, mi sijatoka, lakini nipo njiani kutoka. Sijatumika. Niko sawa. Sijatumika kabisa. Nimetumia hard work, nimetumia dedication, nimetumia focus, kuweka focus kwenye kitu changu, na nimetumia ndoto pamoja na talent ambayo nimepewa. Yeah. Najua changamoto ni nyingi. Najua kuna times inakujia kabisa kwamba let me just do this, nipite. Lakini hiyo sio njia. Zipo nyingi. Na hiyo ndo sababu mimi nafanya ninachokifanya. Kukuonesha wewe ambaye unanitazama kwamba you don't need that way. Uhitaji hiyo njia. Just peleka talent yako mbele, ipandishe, ipandishe, kuza talent, jifunze, jifunze, ipo siku yako. God's timing is the perfect timing. Maybe it's not today. Maybe today is not the right day for you, lakini ipo ya kwako. Hata mimi 10 years ago nikiwa na miaka 16, 10 years niliingia kwenye media industry na haikuwa time yangu. Nimepambana sana, leo mnanisikia, leo nashinda tuzo. Nilikuwa wapi 10 years ago wakati nina miaka 16 naingia kwenye tasnia ya media? So at the end of the day ni timing tu. Wewe endelea kuweka hard work, endelea kufanya kazi, ipo muda wako utafika tu. Kuna watu owner wa KFC amekuja kufanikiwa na miaka mingapi, 60 na ngapi sijui. There is your time. Don't give in. Don't give in. It's not worth it. Kwa sababu mwisho wa siku utaenda uishie na story ambayo unaikumbuka kwamba ilibidi nifanye hivi kufika hapa. It's not worth it. Pambana. Omba Mungu, ipo siku yako. Ipo siku ya kila mtu. Mungu anatengeneza kila siku kwamba wewe leo utaamka ni ya kwako. Umeelewa? Kila kitu unachofanya kinafunguka pa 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 pa. Na kila utakachofanya kinaenda, lakini kuna siku utaamka haviendi. Mimi kuna siku naamka kuanzia ile naamka tu tayari ziko sawa. It happens. So maybe today is not your day. Maybe tomorrow fulani amekutaka, ameshindwa kukupa kazi, ameshindwa kuna hii. It's not your day. Your day will come. It is there. It has come for people that cried. Siku yako imekuja kwa watu ambao walilia wakaamini hawana siku yao ya mafanikio. It came. Hawa ni dada zangu na ni watangazaji ambao wako best. Ni watangazaji ambao wakati as you said mimi niko chuo nilikuwa nawasikiliza. Mimi nimemsikiliza sana Dina Marious na nimemkubali sana. Nimemsikiliza sana DJ Fetty. Who doesn't? DJ Fetty is a legend. Umeona, lakini leo nimepata nafasi ya kushinda, inanishangaza kwanza, lakini pia I am proud kushinda, lakini vile vile mimi naamini heshima zao ziko pale pale na always inabidi zibaki pale pale. Nitaendelea kuwaheshimu. Nani kama DJ Fetty Tanzania? Unajua mimi na Fetty tulikaa wakati tulipogundua tupo wote kwenye category, tukasema kivyo vyote vile nitashinda mimi au utashinda wewe, lakini hii iende kwenye redio ya watu kwa sababu ina deserve. So Fetty popote alipo, najua leo anasherehekea ushindi wa redio ya watu kwa sababu ndio tulisema, yani ndio ime raise hivi vipaji, kwa hiyo ina deserve. So mi kwa dada zangu niko blessed kuwapata, niko blessed wao wapo kwenye hii industry kwa sababu wamesababisha wasichana kama sisi na sisi tupambane tuwepo, na niko blessed pia kwa generation ya vijana ambayo naiwakilisha siku ya leo.